Haya ni mambo mazuri na ya kipekee ambayo kwa kipindi hiki cha msimu huu wa Sabasaba tumeweza kuwaletea wananchi wa Tanzania. Lakini tofauti na hivyo, tumekuja na kiberenge au tunakiita mototrola. Ni mfano wa treni ambayo huwa tunaitembeza katika njia yetu ya reli ya zamani. Basi tumefanya hivyo ili kuendelea kuwaonesha wananchi wa Tanzania, kwa wale ambao hawajawahi kuiona treni live, lakini tumewaletea treni hii ndogo ili waweze kuiona. Kuna watoto ambao wanapenda kujifunza vitu mbalimbali, basi tutawapa fursa kuweza kujifunza vitu mbalimbali kupitia kiberenge hichi ambacho tulichokileta katika viwanja hivi vya Sabasaba. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha wananchi wa Tanzania waendelee kuunga juhudi za serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza sekta ya miundombinu ya reli nchini. Lakini utakapofika katika banda la shirika la reli Tanzania ndani ya Sabasaba, utaweza kupata fursa kujua maendeleo ya mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Naweza kusema huu ni mradi wa kimkakati, ni mradi ambao utakaosaidia nchi yetu ya Tanzania kuweza kukua kiuchumi kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Na fursa ya uwepo wa mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa utaweza kufungua njia nyingi hata katika nchi zetu za jirani. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa kipande cha kwanza, kwa awamu ya kwanza, kwa sababu mradi wetu unajengwa kwa awamu ya kwanza kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Katika ujenzi huu wa awamu ya kwanza ndani yake una vipande vitano, nikimaanisha kuwa kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, Morogoro Makutupora, Makutupora Tabora, Tabora Isaka, Isaka Mwanza. Mpaka sasa hivi tayari utekelezaji wa mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa katika vipande vitatu vinaendelea, na naweza kusema vinaendelea vizuri sana. Kwa kipande cha kwanza kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, sasa hivi tumefika zaidi ya asilimia, tumefika ni asilimia 97 za mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Kwa hiyo tumebakisha asilimia 3 tu. Sasa hivi kinachofanyika ni ile final touch katika kipande hiki cha kutoka mjini kwenda mpaka Pugu. Kuna baadhi ya vitu tunavimalizia na ile port link ambayo inaingia bandarini. Kwa hiyo tumebakisha asilimia 3 tu mradi huu uanze kukamilika kwa kipande cha kwanza kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro.